Hayo yamesemwa wakati wa uzinduzi wa kikundi cha Red Cross tawi la kata ya Msua, wakati wakijitolea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, wakipanda miti na kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yanayozunguka kata hiyo.
Kinacholengwa ni kuisaidia jamii katika maafa mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza. Lakini tuondoe dhana halisi kabisa kwamba ukiingia Red Cross kuna kitu utapata, ukienda katika chama hiki kuna kitu utapata. Na nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania wengine walioko nje ya Red Cross. Sisi ni Watanzania, sisi ni jamii, hakuna anayeishi nje ya jamii. Na kama upo katika jamii, jamii na vitu vyake na matatizo ni sehemu ya jamii, ukubali ukatae.
Na kama Red Cross, jukumu letu kubwa ni kuisaidia serikali na jamii kwa ujumla katika mambo mbalimbali kwa kujitolea. Kwa mfano, hatuombi lakini kunaweza kutokea na maafa. Red Cross inahusika moja kwa moja katika kuisaidia jamii yetu.
Mbali na mratibu wa Red Cross mkoani Rukwa Emmanuel Mshingo kuelezea shughuli zilizofanyika katika uzinduzi wa tawi hilo, amewataka vijana na jamii kujiunga katika matawi ya Red Cross mkoani Rukwa ili kuongeza wanachama ambao ni nguvu kazi katika kukabiliana na majanga mbalimbali. Huku Esther Lwakitile ambaye ni afisa mtendaji wa kata hiyo ya Msua, mtazamo wake ni kuitaka jamii kujiunga katika vikundi ili waweze kupata elimu mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujasiriamali.
Na moja ya matukio ambayo tumekuwa nayo ni kufanya usafi kwa maeneo yote ya ofisi hii ya kata, lakini nitoe wito pia kwa wananchi wa Rukwa waweze kujiunga kuwa wanachama wa Red Cross ili kuweza kupata wanachama wengi zaidi ambao wataweza kusaidia serikali hasa pale tunapokumbwa na majanga mbalimbali.
Wanafundishana kufanya kazi za mikono, wanafundishana mambo ya ujasiriamali, na sasa hivi wanataka pia wasajili kikundi ndani ya kikundi ili manispaa iweze kuwatambua. Ikiwezekana ile mikopo ya vijana inayotolewa na halmashauri ya manispaa waweze kunufaika nayo.
Mpaka sasa Red Cross mkoani Rukwa ina matawi katika kata 13 kati ya kata 97 zilizopo mkoani humo, hivyo bado wanapaswa kuongeza juhudi na mikakati katika kuzifikia kata zote zilizosalia.